Ni hatari.
Kwamba mwanamke ambaye alishazaa akaja akaolewa, mwingine anatulia kutokana na kwamba alishapitia katika changamoto. Na mimi ninavyoona mara nyingi wanawake na wanaume wanatofautiana kitu kimoja. Asilimia kubwa ya wasichana anapompata mwanamume, automatically yeye ashajenga kwamba huyu mimi ndo mume wangu. Wasichana wachache ambao wanaona kwamba huyu nafanya kupita tu lakini mume wangu. Lakini wasichana wengi yani akishampata mwanamume anajijengea kwamba huyu ndio mume wangu. Lakini kumbe mwanamume yeye anakuwa hana mawazo hayo. Anakuwa pale hajafika bado. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta wasichana hata anajitengeneza mazingira yeye kupata mimba ili imfanye kwamba naweza nikaja nikaolewa, lakini mwisho wa siku anaachwa. Sasa anapita kwenye changamoto kiasi ambacho watu wanasema haina haja ya kuzaa kuoa mwanamke ambaye ameshazaa. Lakini mwingine kutokana na changamoto zile alizopitia anakuja kupata mwanamume, anatulia kwa sababu ya kukumbuka yale ambayo amepitia mwanzo. Kwa hiyo hiyo sio sababu kwamba eti mwanamke akizaa anakuwa hafai tena kuwa mke. Hilo kwamba hiyo sio.